Habari ndugu mtazamaji, mi kwa jina naitwa Samson Jeremiah, ni mzaliwa wa Magu, mkoa wa Mwanza. Kwa sasa niko Singida, wilaya Iramba, ni mwalimu nafundisha katika shule ya sekondari Tumaini. Napenda nishirikiane na wewe katika hali ya maisha. Kuna watu wanakata tamaa kwa sababu labda tu amekosa elimu. Mimi baada ya kumaliza darasa la saba nilikaa miaka zaidi ya 10 bila kwenda kidato cha kwanza, lakini kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kufikia elimu ya juu sikukata tamaa. Ilipofika mwaka 2002 nikaanza kidato cha kwanza. Ndugu mtazamaji, napenda nikutie moyo sana kwamba katika maisha hakuna kukata tamaa, na wala wewe ambaye unadhani umechelewa kwa kuangalia umri wako, sio kwamba umechelewa. Mimi nilianza kidato cha kwanza nikiwa na miaka 26, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuhakikisha kwamba ninafikia ngazi ya degree. Na kweli nimefanikisha, nimesoma na nina degree yangu, na sasa ni mwalimu katika shule moja ya sekondari inaitwa Tumaini. Pia napenda nikutie moyo tu wewe ambao umekata tamaa kwamba fursa unayo, nafasi unayo, bali tia nia na tia bidii kwamba ndoto yako itakuwa kweli. Lakini pia napenda tu nikuhamasishe wewe ambaye unanisikiliza kwamba kuna fursa ipo kubwa kupitia mitandao. Unaweza ukajifunza kusikiliza watu ambao wanatoa elimu ya kujitambua, elimu ya kuhamasisha jinsi ambavyo unaweza ukatoka hapo ulipo. Inawezekana wewe unajiona umefika mwisho, umekata tamaa, hauwezi ukafikia malengo ambayo umejiwekea. Maybe labda kwa sababu tu uliishia darasa la saba na unaona hakuna fursa nyingine, lakini fursa ipo. Jaribu kuangalia mitandao. Ningependa kushauri kumwangalia mtu mmoja anaitwa Joel Nanauka. Ni kijana ambaye nilimtambua kupitia mitandaoni. Nikafuatilia clip zake, na clip zake zimekuwa msaada mkubwa sana hata kwa wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu wanapenda sana kusikiliza speech zake za kutia moyo, za kuencourage, za kuhamasisha. Wanapenda sana kuzisikiliza. Kwa hiyo naomba usikate tamaa, fursa bado unayo. Joel Nanauka ni mwalimu mzuri sana kuhusu mafanikio. Clip zake zimenisaidia sana mimi. Nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara, na baadhi ya clip zake nimezidownload kutoka kwenye YouTube na nimekuwa nikizitumia kwa ajili ya wanafunzi wangu. Natumia projector, narusha pale, wanafunzi wanasikiliza, wanajifunza. Wanafunzi wamekuwa motivated sana, wamekuwa wakihamasika sana kusikiliza clip za Joel Nanauka. Hata wewe popote ulipo, kwa sababu dunia imekuwa ni ya utandawazi. Kwa hiyo sasa nakushauri uweze kuingia kwenye mtandao, andika Joel Nanauka, utapata clip zake nyingi na utazisikiliza, zitakusaidia sana wewe uliyekata tamaa. Hata kama wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi, popote ulipo, una smartphone au una laptop, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukaandika Joel Nanauka, zitakuja clip nyingi ambazo utasikiliza zenye kukutia moyo, kukutia faraja. Kama wewe ni mwalimu, utazitumia kuwasikilizisha wanafunzi wako darasani na popote pale. Mungu akubariki sana.